Karibu tena msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 ya msimu wa 3 simulizi Jino kwa Jino. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Agent Kane na kikosi chake walikuwa wanapitia katika bomba la hewa kuzama huko ndani katika kuliko moyo wa kambi ya Tajomluko ya Bwana Brigadier Fernandez aka Feka. Waliweza kutambaa kwa urefu wa mita 150 mpaka walikuwa wameanza kuchoka. Iliwashangaza sana kuwa pengine bomba linaweza kuwa linawatoa nje kabisa ya eneo waliokuwa wanataka wao kutokea kama plani yao ilivyokuwa inataka. Mwongoza msafara alifika mara kama amekutana na mwisho wa bomba kukiwa kuna wavu mkubwa unaofanana na kila kitu na ule wa kule. Alikuwa ameweza kuuondoa kisha wakawa wameingia humu ndani ya bomba. Hapa alijisogeza zaidi kisha kama amechungulia katika matundu aweze kuona wapi wanatokea endapo kama watautoa wavu husika. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi. Tuko katika sehemu ya 10 msimu wa 3 simulizi Jino kwa Jino. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Kaich M. Musa, ikimesimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, Android application ni SMX app. Burudani acha iendelee. Macho yake yalikutana na kichumba kidogo lakini kina maboksi ya plastiki mbalimbali yaliyokuwa yamefungwa katika kuta za chumba kwa idadi kadhaa. Pande zote za kichumba kulikuwa hamna dalili kuwa kuna mtu ambaye alikuwa anakaa kwa muda mrefu katika kichumba hiki, zaidi ya kuwa na dalili kwamba kama kuja kwa mtu hapa basi huwaga anafika mara moja moja sana. Kulikuwa na giza zito sana, lakini kama ujuavyo miwani walikuwa wameivaa watu hawa majasusi wabobezi. Miwani ya kazi za kazi iliweza kumfanya usaili wake wa macho ufanyike vizuri sawa sawia. Alijipinda kidogo ili aweze kuiona sura ya mtu anayemtafuta kwa nyuma yake ambaye alikuwa ni Investigator Miller. Na kwa tabu sana akaweza kuangaliana macho kwa macho, kisha akamuonesha ishara asogee mbele alipo bila hata kujali udogo wa eneo. Miller akawa amesogea, wakiminyana mpaka usawa wa kichwa cha mwenzake. Mwisho wa safari ndefu bomba hili la nyaya kama mnavyoona mbele yako hapo. Akaongea SS Sila wakiwa wote wanachungulia ndani ya kajumba kadogo. Acha nishuke kwenda kufanya uchunguzi kisha nitakujulisha nini nini. Miller hakugeuza sura kumtizama mwenzake kama mwenzake naye alivyokuwa amefanya. Wote walikuwa wako busy kuangalia kila mara ndani ya kichumba kile. Aliomba ruhusa ashuke yeye kwanza. Walishirikiana kufungua pini za misumari zilizokuwa zimeshika wavu mgumu mpaka ukaachia. Wakaukamata kwa pamoja usidondoke chini na kuwaletea mambo mabovu mbovu. Miller akapenya na kupitisha mwili wake juu ya mwili wa mwenzake akitanguliza miguu, akajiachia na kutua ndani ya chumba hicho ambapo Sila alinyosha mkono uliokuwa umekamata wavu kumpa mshirika mwenzake huyo, na akawa ameupokea na kuweka juu ya moja kati ya boksi ambalo ndani yake hakuna aliyekuwa anajua kuna nini. Macho ya Investigator Miller alizunguka haraka haraka kutizama kila pembe ya kajumba haka kadogo ambacho muda huo mfupi aliweza kutambua kwamba ni chumba kidogo chenye mitambo midogo inayopeleka mawasiliano sehemu mbalimbali za majengo ya hapa kambi ya Tajamluko. Wakati wote juu yake Sila alikuwa kalalia tumbo kichalichali akimtizama ndugu yake. Dakika mbili nzima zilipita Miller akipekua pekua kwa baadhi ya vitu akitumia sekunde chache kupitia kila kimoja, kisha baada ya hapo akamwangalia Sila akatingisha kichwa kumaanisha jambo ambalo Sila akamuelewa naye kamejivuta na kuruhusu mwili wake kutua ndani ya kachumba. Sasa wakawa kwa wawili huko juu kwenye bomba, akasogea SS Rebecca ambaye alikuwa nyuma muda wote akipumua kwa tabu na kumfanya akeleke na hali ya pale ndani ya bomba akitamani kushirikishwa kuona nini ambacho kinaendelea mbele walipo Miller na Sila. Investigator Miller alisogea kwenye kidirisha kilicho kinaleta hewa mle ndani na kuchungulia na kukutana na chumba chenye skrini mbalimbali pande mbili za ukuta kati ya pande nne zilizokuwa zinaunda chumba. Kulikuwa na viti kadha wa kadha vya plastiki vya kisasa pamoja na meza ya mbao ambayo ilikuwa na umbo la mstatili ikiwa na mafaili kadha wa kadha pamoja na kompyuta mpakato kama tatu hivi, zikiwa zote zimezimwa kama vilivyo vitu vingine ambavyo navyo vilikuwa vimezimwa ama kuzimika pengine. Kwa Miller aliamini umeme ndio ulikuwa umesababisha chumba hiki muhimu kwa sasa kuwa na ukimya huo mzito. Sila naye hakutaka kuwa nyuma kama mkia wa fisi, akasogea pale kwenye kidirisha naye pia akaweza kushuhudia kile ambacho alichokuwa anakishuhudia ndugu yake katika kazi. Chumba cha skrini za CCTV, kamera na mambo mengine ya kiteknolojia. Ni chumba muhimu sana. Hili jengo la chini limejengwa jengo kubwa sana kiasi kwamba Kwa jinsi tulivyokuwa tumepita urefu wa mita zaidi ya 100. Hii ndio inadhihirishwa kuwa TRJ watu wanaojua wanafanya nini katika kazi zao. Akaongea Mila kumwambia mwenzake. Naam. Naenda ndani, wote nilinda kutokea kwa dirisha kitu kinachotokea tofauti. Sila kameeleza, kisha hakusubiri jibu lolote ile kutoka kwa Mila, kamesogea ulipo mlango unaoleta mtu au watu ndani ya haka kajumba kadogo. SS Rebecca alishuhudia yote hayo, na alipoona Sila anasogea ulipo mlango, alijivuta akajirushia ndani. Alifanya hivi ili Agent Kai asogee naye pia apate kuona kinachoendelea. Si kusubiri ndani ya bomba lenye hewa mbaya ya harufu ya mavi ya panya na mchanganyiko wa vumbi. Ni kama fursa ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mzee wa fursa. Kuondoka kwa Rebecca kulimfanya ajipindue kama joka lililo mawindoni. Miguu ambayo ilikuwa mbele ikarudishwa nyuma, kisha kichwa kuja mbele. Halafu kwa kasi akajiburuta mpaka ukingoni, macho yake majanja yaliyokuwa yamejaa umbea mwingi kwelikweli wa kiuchunguzi. Akaweza kushuhudia nini ambacho kiko mbele na kinafanyiwa kazi gani katika eneo hili. Sila alishika kitasa akakinyonga kikawaida tu bila hata kuchukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba hakitoi mlio wote ule. Akausukuma mlango bila hiana ukasukumika. Chumba hiki kidogo hakikuwa kinafungwa kwa funguo zaidi ya mlango wake kurudishiwa tu. Jasusi wa kizungu Special Agent Sila akaingia ndani ya chumba husika, huku kwa nyuma yake akifuatiwa na Rebecca aliyeona hakuna haja ya kusubiri subiri hapa. Kupotea kutoka katika kichumba hiki kulimfanya TSC kujiachia naye kutoka juu mpaka ndani ya kichumba. Sasa wote wakawa wametoka kwenye bomba. Wote walikuwa kama wametoka kuchimba madini, ni vumbi tu, nguo zote, hakuna kuliko kwa salama katika uthiliko wa hili vumbi kati yao, na hata hakuna ambaye alikuwa amethubutu kujikunguta angalau hata kupunguza vumbi. Mila aliangaliana na Kai kisha akamuonesha ishara naye aondoke pale kwenda alikokuwa ameelekea kina Sila. Chumba cha mawasiliano cha eneo muhimu na moyo wa The Red Jaguar, eneo ambalo kiukweli hakuna mtu baki na asiyekuwa na cheo kikubwa ndani ya genge hili ambaye alikuwa amewahi kuingia humo ndani. Muda huu majasusi wa Marekani walikuwa wako humo wakipekua na kufungua kila drawer na kila kaski ambayo walikuwa wameikuta humo ndani, wakisoma kila nyaraka walizokuwa wamekutana nazo humo kwa haraka, na kile kinaonekana muhimu basi kuna begi moja ambalo ni begi la mwanadada SS Rebecca ilikuwa humo. Mwisho wakawa wamechukua iPad tatu walizokuwa wamezikuta mezani na laptop mbili nazo pia zikiwa zipo kwenye aina mbili tofauti tofauti, ikionyesha kwamba zimezimwa muda sio mrefu kwa watumiaji wa vitu hivi utambua ili. Hizo zilipakia katika begi moja ambalo walilikuta humo humo ofisini, katika ofisi ya mawasiliano. Tunatoka katika chumba hiki. Hii mizigo tutaificha mahali humo humo ili tusije tukasahau. Hivi ni vidhibitisho muhimu sana katika kesi ya operation hii. Agent Kai akaongea akiwa akasogea katika mlango unaotumika kuingia na kutoka katika chumba hiki. Rebecca aliangalia vizuri anaweza kuweka mizigo yao aliyokuwa imesemwa na Agent Kai kwamba ni vidhibiti muhimu. Alipoangalia njia iliyokuwa imewaleta haraka sana kama amesogea pale akiwa na mabegi mawili, akapandisha juu na kuyasukumia kwa ndani, kisha akamerudisha wavu kama ulivyokuwa kabla hawajaungoa ili kupita na kuingia ndani. Safi, hapo kwa haraka mtu asiyekuwa sisi si rahisi kujua kwamba umeweka kitu, atachelewa sana. Mira akameunga mkono uhifadhi wa vidhibiti mahala alipokuwa ameweka Rebecca. Tutangulia kutoka mimi na Sila humu ndani. Dakika mbili mbele mtafuata ninyi. Akaelekeza Agent Kai akiwa anatizama kwa zamu wenzake, kisha baada ya hapo akaweka bunduki yake vizuri mkono wake wa kushoto. Mkono wa kulia ukaminya kitasa taratibu na akauvuta mlango ukagoma kuvutika, ikimaanisha umefungwa kwa nje ya chumba. Akainama kukisoma kitasa ni uzao wa wapi huo. Alipopata jibu, mkono wa kulia ukazama kwenye mfuko wa mbele kulia wa suruali yake aliyokuwa amevaa, ambao kuna funguo lundo katika fungu moja, akalitoa na kulikamatia mkononi. Bunduki akaiegemeza ukutani pembeni ya mlango. Hakupata tabu sana kuipata master key, ni funguo malaya kufungua aina ya kitasa kilicho mbele yake. Haraka sana kama ipachika tunduni, akazungusha kiufundi kweli kweli mizungusho kadhaa na mlango ukatii amri ukafunguka. Hapo akame utoa akakamatia fungu lote lile na kurudisha mfukoni. Kawaida kama jasusi hawa waendapo kazini, makorokoro ya kazi waga ni kibao katika mifuko yao, na ndio maana waga wanapenda kuvaa suruali aina ya Timberland zenye mifuko mingi ili kuweza kubeba kila aina ya vifaa vya kazi. Mlango ukavurwa taratibu kabisa, akihakikishiwa kwamba hautoi kelele.
Utakaoweza kumfanya aliyekuwa karibu na mlango huo nje ashtuke kwa kusikia tu, labda kwa kuona, labda ukifunguka. Kiwazi kidogo cha kuweza kuona angalau kidogo kifuatacho mbele kiliweza kumwezesha Agent Kai kuona eneo la corridor iliyokuwa imenakishiwa kama vile chumba hiki kilivyonakishiwa kwa marumaru tiles sakafuni mpaka kuta zake na kufanya kung'ae licha hali ya ugiza ambayo ilikuwepo. Kumbuka yeye ana miwani ya kazi za kazi machoni mwake, hivyo aliweza kuona hali ya udhaifu wa mahala hapa. Akauvuta zaidi mlango na kumwezesha kutoa kichwa chake hapa, napo akawa ameona korido ndefu ambayo ilikuwa inaendelea mbele na hakukuwa na kiumbe chochote kile hapo. Kama itokezea kabisa akiwa ameshaichukua bunduki ambayo alikuwa ameiweka, ila aliitupia upande wa nyuma ya bega. Mkono wake wa kushoto alikuwa amekamatia bastola yake aipendayo Glock 7 pistol, ikiwa akaifunga kiwambo cha kuzuia sauti, yani silencer. Akatokeza hatua mbili mbele kutoka mlangoni akiwa mgongo ameuegemeza ukutani, macho mbele. Nyuma yake akafuata Sila kama ratiba yao ilivyokuelekeza. Bana, mziki mzito wenye saundi zenye ujazo wa kutosha unaenda kufunguliwa muda mfupi ujao. Mziki ambao unatusogeza sehemu ambayo hata Tajmulukwa Camp itaweza kujulikana kama itaanguka au akina Agent Kai na Wamarekani wenzake ndio watakaoanguka na maisha yao kuishia katika jengo hili la hatari sana katika ukanda wa Amerika Kusini na Kaskazini kuliko majengo ya magenge yote yanayojihusisha na ulanguzi wa madawa ya kulevya. Nini kinafuata msikilizaji? Baki na mimi. Tupo katika sehemu ya 10 ya msimu wa 3 na burudani acha iendelee. Kwa nini na mashaka bana? Ilikuwa hivi msikilizaji. Ukumbi huu uliokuwa na milango ya inaonekana kwamba ni ofisi kwa zimepangana, kulikuwa kuna giza lisilokuwa na kero kwa wote. Haukuwa na kikwazo kwao cha kiulinzi kwa hali iliwajuza wajuzi hawa wa mambo kwamba wahusika wa ofisi hizi usiku waga hawapatikani katika ofisi kwa jinsi kulivyokuwa kimya. TSC alitembea akiwa katangulia mbele, nyuma yake akifuatiwa na Special Agent Sila mpaka kwenye mlango wa vioo uliokuwa umeweza kuwaonyesha eneo wazi mkubwa sana upande wa pili, kama ukumbi mkubwa wa mikutano au michezo kama si show za muziki. Akiwa bado anachungulia upande huo wa pili, pembeni yake akiwa Sila naye anachungulia, waliweza kuona kwa mbali gizani watu wawili wanatokea upande mmoja kwenda upande mwingine wakiwa wanakimbia kimbia kama mwendo kasi hivi, ili kuweza kuepusha wasionekanike, kila mmoja akijiweka kando ya lango hili la vioo. Walipoona kwamba wamepita tayari, ndipo Agent Kai amevuta mlango ule ulioandikwa kwa huku walipo wao maneno mawili tu. La kwanza lilikuwa neno jala, kisha mstari wa kugawa kati mwisho likawa limeandikwa neno la Kiingereza pull, kwa Kiswahili chetu ikimaanisha kwamba vuta. Neno hili la Kiswahili halikuwepo hapo msikilizaji wangu, ila ni kwamba nimeelezea tu maana ya neno ambalo ingawa naamini hili la pili sio geni kwako. Alitangulia kutoka akiwa amechuchumaa na kwamba yupo kwenye choo cha kulenga, ni choo cha shimo. Anashusha mambo kupunguza taka ngumu tumboni, maisha yaendelee mbele kama ilivyo ada ya viumbe hai wote duniani. Sila naye alifuata kisha kama amechuchumaa kama alivyokuwa amefanya ndugu yake kwa kasi. Kwa pamoja wakaruka hatua zinazofanana na kichulachula kuelekea usawa mmoja wenye masofa ya ngozi ya kisasa yaliyokuwa yamepangwa eneo hili lenye uwazi mpana mbele, yakiwa pembeni ya kuta itokayo kule wanakotoka wao. Macho yao kwa mbele ndipo alipokuwa ameona watu wengi wake kwa waume wakiwa wamewapa mgongo, wakiwa na silaha aina ya bunduki karibu kila mmoja. Pia walikuwa na silaha zingine za ziada kama silaha pendwa na watu wa hapa aina ya RPG. Hata walioshika bunduki na mapanga hata visu walikuwepo pia. Mavazi yao ya makoti meusi marefu kwa kila mmoja yaliyofanya wamependeza, na giza lililokuwepo likawafanya kuonekanika kama vivuli. Umakini ulihitajika hapa kuliko sehemu yoyote ile toka walivyokuwa wameingia katika kambi hii. Hawakuwa wameona wingi huu wa watu. Kilichosaidia kwao ni kwamba hakuna aliyekuwa anawaza kwamba tayari wameshazungukwa nyuma na adui zao ambao wao wanaimarisha ulinzi wasipite kuingia ndani kupitia mlangoni, bila kukumbuka kama kuna njia za panya zinazoweza kugeuzwa kuwa za binadamu, na wataalamu kama hawa ambao uwaga hawachoki kutafuta chochote cha kufanya kutimiza hitaji lao. Mawasiliano ya Kai na Rebecca yalifanyika na kuwafanya wenzao hao Kujiunga kwa kuja na wao pia pale yalipo masofa bila kuleta aina yoyote ile ya mshtuko toka kwa maadui zao ambao hamu yao kuu ni kuona pua za maadui zao zikifungua mlango na hata kuufunga. Waliufunga kiwepesi tu, ikiwa ni mtego kwa kina Agent Kai na wenzake. Wameelekeza nguvu kwenye lango la kuingilia humo. Aisee, rejea hatari, ni jengo la chini la ardhi ni kubwa sana na ni kama amejenga juu ya ardhi tu. Ingelikuwa umeme haujakatika tungeona mengi zaidi. Aliongea Mila baada ya kufika tu alipo Sira na Kai. Upande wa juu kulia kwetu kuna mahala ambapo natamani tungepata nafasi ya kuweza kuchunguza zaidi kuna nini. Nahisi kuna kitu cha zaidi upande ule unaonekana kwamba una madohani makubwa sana ya kutolea moshi. Agent Kai akawa ameongea kwa sauti ya chini kama ilivyokuwa imetumika na Mila kuongea wakati akiwa anafika mahali hapo alipo wenzake. Nafikiri tunaweza tukawaacha tu hawa watu waendelee kuzubazuba, sisi tukaenda kuchunguza kile kilichotufanya tuje humu ndani. Swali likaulizwa na Special Agent Rebecca akiwa kainama chini kuchungulia mita 50 kutoka walipo, ambapo ndipo vikosi vilivyojikusanya kulinda mlango vilikuwa vimeanzia pale kwenda mbele na hata kutawanyika huku na kule. Inawezekana tukafanya hivyo. Wazo zuri sana umelitoa Miss. Kai, unaonaje hilo? Investigator Mila kama ameongea akiwa ameunga mkono wazo lilokuwa limetolewa na Rebecca, akataka kujua na nahodha wao anafikiria nini. Sawa, tufanye hivi. Hakufanikiwa kumalizia alichokuwa anataka. Wote walishtushwa na mlio mkubwa wa mlipuko kutokea kwa nje ya huku walipo. Taharuki kubwa ikawa kwa watu waliokuwa wanatizama huku na wao pia wakiangaliana. Mzinga mkubwa huo. Kazi ya moto tuliouwasha inaendelea kuleta athari tuko tunatarajia. Cecilia kama ameongea kitabasamu akawa amegonga tano na Special Rebecca kushirikishana furaha zilizokuwa mioyoni mwao. Wanahangaika na hawana wazo lolote juu ya huku tulipo, kama kunaweza kuwa tayari kumeshaingiliwa na Marekani. Nafikiri tutumie fursa kuondoka kuelekea upande ule ambako kwa hakika naamini kuna mengi asili yanayohusu hii kambi ya siri. Agent Kai aliongea akiwa anawatizama wenzake, kisha kama ameanza kuondoka akiwa kainama usawa kimo cha mbuzi beberu kubwa la mfugaji mzuri na sio mfugaji mbabaishaji. Nyuma yake alifuata Rebecca, huku Mila na Sila wakiwa wanalinda usalama wa wenzao, maana walikuwa wanapita gizani, lakini eneo la wazi kiasi cha kwamba kati ya watu wale walio katika mita 50 tu kutoka eneo hili waliokuwa wangeweza kuangalia, wangeweza kuwaona kabisa. Safari wakiwa wameinama, silaha zao aina ya bastola zilikuwa mikononi, bunduki zikiwa zimepachikwa mgongoni kwa kamba zake, iliwapeleka zaidi ya mita 60, ndipo wakawa wamefika mahala ambako kulikuwa kuna nguzo kubwa ya zege ambazo zimekwenda mpaka juu kabisa, zikiwa ni nguzo za katikati zilizokuwa zinaleta uwiano wa nguvu ya eneo hili la chini na la juu. Hapo wakaegemea nguzo hii hapa yenye pembe 4 kwa migongo yao, macho wakiwa wameelekeza kule walipo wenzao na walipo adui zao. Mnaweza kuja sasa, tunalinda, akaongea Agent Kai akitumia SCNG, mfumo wa mawasiliano walikuwa wanautumia saa na kifaa kidogo cha kupachikwa kwenye tundu la sikio, Bluetooth earphones. Sisi tunapita tukifuata ukuta, hatutapita kwenye wazi kama mlivyokuwa mmefanya ninyi, kwa sababu tayari jamaa mara kwa mara wanaangalia na nyuma yao pia. Sawa, akubali Kai na kushika mkono wake ambao ulikuwa akausogeza karibu na mdomo wake. Haikuwa na haja tena Agent Kai na mshirika wake Rebecca kuangalia tena kule walikuwa adui Sira na Mila, bali walikuwa wanaangalia eneo ambalo walikuwa wakitamani kwenda. Wakazunguka nguzo na hapo ndipo wakawa wameona vigari vidogo vitatu vya kunyanyua mizigo, yani forklift. Mara nyingi waga vinatumika viwandani na au katika mabandari. Wakanyata mpaka vilipo, wakapita kila mmoja na upande wake kwa pembeni, kisha walikutana mbele yake kukiwa kuna ukimya wa kuvutia watu kama wao wenye kupenda masikio yao yawe yanasikia kila kinachofanyika, kinachofanya mlio aina yote ile. Hatua 10 mbele wakawa wameona jengo kubwa lililokuwa katika aina ya godown ya gara. Mbele yake kukiwa kuna lango kubwa juu likiwa na bango dogo lilikuwa limeandikwa kwa maandishi yaliokuwa yanaonekana vizuri, ikionyesha kwamba yameandikwa bila mpangilio wenye umakini kwa aliyekuwa anaandika. Wote wawili wakasogea hadi lilipo lango, lakini kabla hawajaamua wafanye nini, SS Sila na mshirika wake wa karibu Investigator Mila wakafika na hawakuongeleshana lolote lile. Agent Kai akasukuma lango lile kubwa la mbao. Hakukuwa na utata, halikuwa limefungwa kwa ndani na hata kwa nje pia.
Kiwazi kidogo kilimtosha kuchungulia ndani, macho yake akaona kitu ambacho kilimjuza ni mtambo. Akasogea zaidi kisha akampitisha kichwa chake kuhakikisha kwamba anakiona. Hapa kama ameona ingie kabisa, na akasema kwa ndani, moyo wake ukiwa umebadili mapigo kabisa, unadunda isivyo kawaida yake. Akaonesha ishara ndugu zake waingie humo ndani, wakaingia na wote wakastaajabu walichokuwa nakiona katika macho yao. Hii mitambo ya kiwanda hii, akaongea Rebecca, macho yakiwa yametumbuka ndani ya miwani yake aliyovaa. Ndio, na haijawekwa tu kama kuhifadhi kwa ajili ya matumizi ya kile kiwanda tulichokiona nje. Hiki ni kiwanda kingine. Swali la kujiuliza, kwa nini kimekuwa huku chini kisiwe juu? Akaongea Agent Kai kisha akamalizia kwa swali ambalo hata asingelikuwa na wenzake angejiuliza hivyo hivyo. Ni kiwanda cha siri. Hii ni mitambo ya kusaga mihadarati, I say. Special Agent Sela kaongea kisha kama ameanza kuzunguka kwenye mtambo wa mashine ya kwanza ambao ulikuwa mbele yao. Walizunguka eneo lote wakikagua kwa joto lililokuwepo linaweza kuwajuza kwamba mitambo hii ilikuwa ikifanya kazi usiku kabla umeme haujakatika. Walikuwa wanafanya kazi usiku. Hatari sana. Ndio maana hili genge linapalinda sana eneo hili kwa nguvu kubwa sana. Kumbe kuna siri kubwa hivi. Investigator Miller kaongea akiwa anaendelea kupiga picha kwa kamera yake ndogo ya kidigitali. Wengine walikuwa nao wanapiga picha kile walichokuwa wanakiona kwa kutumia simu zao. Walipomaliza eneo ilipo mitambo ya kiwanda kidogo kilichokuwa kinachukua eneo kubwa mita za mraba 60, eneo kama la nusu uwanja na zaidi ya mita zake kama 10 hivi. Mbele kulikuwa kuna tambala kubwa jeupe lilikuwa limetenganishwa eneo hili na upande huu ambao wao walikuwa hawaoni kilichopo upande wa pili. Sila na Mila wakaongoza kuingia huko wakifunua tambala. Kila mmoja alipokuwa ameingia alishtuka na kuguna kwa mshangao mkubwa sana. Shehena ya unga uliokwisha tengenezwa. Huu unga ina maana kwamba waga wanaingiza sokoni. Sila kauliza akiwa anatambua ni ngumu kupata jibu la uhakika moja kwa moja. Kani Rebecca nao kama ameingia na walipigwa na bumbuazi kutoka kwa kile chake anakiona mbele yao. Ni viloba vyeupe ambavyo kwa mimi kama ningelikuwa sijui lolote ile kuhusu viloba hivi basi ningejua kwamba ni viloba vya unga wa ngano vilivyokuwa vimepangwa katika stack vikiwa toka chini mpaka juu. Kila kiloba kilipata shambulizi la kutobolewa tobolewa kwa kisu na kufanya vikiwa vinamwaga unga taratibu kabisa, kitu ambacho mtu kama Feka angeona wanafanya hivyo angelia kwa sauti au kimya kimya, machozi ambayo yangeonyesha kwamba alikuwa analia anachokiona kwa uchungu mkubwa sana. Tunawasha moto tena na huko. Tayari ni alfajiri, muda wa dakika 15 mbele kutakuwa kunaanza kukuchwa hivi. Usiku ushaisha wese. Agent Kaka ongea akiwa anarudisha simu yake mfukoni, anaitumia pia kama kamera ya kupiga picha na kuchukua video na ya kumbukumbu kama hizi ikiwa ni ushahidi. Wazo zuri, tuwashe moto tutoke kuanza mapambano ya ana kwa ana. Ingelikuwa tujamaliza mlipuko wa kutegwa tungetegesha na kulipua tukiwa kwa nje. Sila alikubaliana na wazo la kuchoma moto mitambo na kila kitu kilichopo ndani ya majengo haya ya kiwanda hiki cha siri. Kwa pamoja lilipita wazo la kuchoma moto, akashusha tambara kubwa chini, kisha akawa amekusanya matambara mengine yaliyokuwa yamefungwa katika mabomba yaliyokuwa yanashusha unga uliokuwa umekwisha sagwa vizuri, wakayasambaza huku na huko, kisha keki moja tu ya kiberiti cha gesi ulifanya moto uanze kushika kasi ukifuata matambala. Moto ukawaka katika matambala ukifuata vilipo viloba katika steki zao. Moto ukiwa unakolea kwa kasi, majasusi hao wa Kimarekani wakatoka nje wakiwa katika tahadhari ya hali ya juu. Wote mbio zao ziliwapeleka zilipo forklift, bastola zao zikirudi kwenye hifadhi zake, yani mara salama, bunduki zikihamia mikononi mwao. Upande wa chini nahisi kuna jambo jingine kule. Mnakumbuka yule mwanamke alisema kwamba humu kuna gereza la siri ambalo alikuwa akimchukua Agent Jugle kwenda kufanya naye mapenzi. Tuelekee huko haraka sana kabla moto haujaweza kuwafanya watu wale kuanza kuelekeza macho yao huko. Agent Kai akawa amekumbusha kilichowafanya kuja katika nchi ya Guatemala na hata kuja katika kambi. Walizunguka wakitembea sambamba na ukuta mpaka kona ya mwisho, wakalizunguka jengo upande wake wa pili, na ndipo mita 20 mbele wakaona kama bwawa kubwa la kujengwa si la asili. Katika ubongo wa Agent Kai akaanza kuhisi jambo. Wakasogea wote wakiwa katika tahadhari na umakini mpaka yanapoanza maji kabla hawajakaribia kingo za kuta zilizojengwa kuzuia maji yale kupanda juu na kufanya yawe kwa bondeni. Waliona Mamba wakiwa wanasogea ndani ya maji kwa kwenda huku na huko. Bwawa kwa hapa karibu lilionyesha jinsi ambavyo ilivyokuwa hapa, likizunguka eneo la mita za mraba 100 na zaidi. Kisha katikati kulikuwa kuna mjengo mkubwa kidogo ambalo kumejengwa ukiwa umezungukwa na bwawa hili kwa kila upande. Nakumbuka mchoro wa Jogre, akauliza Agent Kai ambaye alikuwa hawatizami wenzake, anaangalia ndani ya maji kutoka kwa mahali ambapo wote walikuwa wamelala chini. Ndio, gereza alilomo ni jengo toka tumeliona. Hivi ni kweli watu wote wamekimbilia kule? Nafikiri kwamba tusiamini sana. Akajibu kwa niaba Investigator Miller, akaweka swali ambalo pia akalijibu ya mwenyewe. Moto ukijitokeza nje ya jengo la kiwanda chao tu, hali ya taharuki itaripukwa na ndipo tutakapokuwa tumejua mbivu na mbichi. Kuna namna ya kwenda kule kwenye jengo la gereza ambapo kila mtu kati yetu kaiona? Akaeleza na kuhoji Agent Kai. Sioni boti la daraja na maji haya yana mamba wanaonekanika muda wote wana hamu ya kula nyama za watu. Majamaa yanaonekanika yamewazoesha chakula cha miili ya binadamu hawa mamba. Akaongea Special Agent Sila. Moto ulishika kasi ukiunguza na kuanza kuunguza mitambo na mashine pamoja na malighafi unga, mpaka unga wenyewe ukashindwa kuvumilia ukaanza kutoka nje na kujidhihirisha. Hapo Corporal Maxwell Zuantejo na wafuasi wake walishtuka na kuanza kutokea lililotabiriwa na wazee wa mipango. Msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 10 ya msimu wa 3 msikilizaji, tukiwa ni sehemu ya mwisho ya msimu wa 3, tutakuwa na msimu wa 4 baada ya huu. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo msikilizaji. Chucho, kuna hali ya joto fulani hivi ambayo inasababisha baridi kushuka kila dakika eneo kunasogea mbele. Ni kwangu tu ama na nyie pia? Swali hili lilikuwa limeulizwa na kiongozi mkuu katika usiku unaoenda kuisha na kuanza kumpya rasmi kwa kuwa tayari ilisha kuwa ni alfajiri. Corporal Maxwell Zuantejo aligundua kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa ghafla, kitu ambacho si cha kawaida katika eneo lao, kambi ya Tajumluko iliyopo eneo hili la safu za milima ya Tajumluko. Ni kweli kuna hali ambayo unayoisema mkuu. Nuno, unaonaje upande wako? Aliyekuwa ametajwa kwa jina la Chucho alijibu swali lilokuwa ameulizwa, kisha naye pia ametaka waka kutoka kwa mtu mwingine aliyekuwa pembeni yake anayeitwa Nuno. Mimi nasikia harufu ya kitu kinachoungua. Na hata fukuto mlisemalo hapo nalisikia pia. Nuno kama ameongea kisha kama nyamaza kuangalia baadhi ya watu ambao nao wengi wao waligeuka kuangalia wao waliokuwa hapo kwenye kona moja ya ukuta mbele yao kukiwa kuna meza kubwa ya umbo la mstatili. Hali imebadilika kwa mbali, kuna fukuto kidogo hivi na sijui kwa nini. Kiufupi nahisi linatokea kwa juu. Akajibu mtu mwingine kutokea kwa walio karibu na lango, wanachosubiri muda wote kitokee chochote kile. Mara akawa amegeuka kwa kasi baada ya watu kadhaa kuwaona wakiwa wamegeuka nyuma yao, ikiwa ni mmoja aliyekuwa ameongea jambo ambalo Maxwell na wenzake walio karibu walishtuka sana. Moto uliokuwa umewashwa katika eneo la kiwanda ulikubali makali yake, ikiwa kwa muda mfupi ambao harufu ya kitu kinachoungua kusikika, macho ya kila mmoja akaelekea kwenye majengo ya kiwanda chao cha siri. Shit, moto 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 kiwandani. Mmoja alikuwa mara ambapo aliweza kuona upande ule kwa uzuri, na ndio alipaza sauti hiyo kubwa sana iliyopeleka mawimbi yake uliokuwa umejibiwa kwa mwangwi hadi walipo Agent Kai na wenzake kando kando ya bwawa. Wengine endeni kuwa makini na mlango mkuu. Maxwell Zuantejo alipaza sauti kuelekeza jambo walio chini yake, uso akiwa kaukunja pamoja na mwili mkubwa wa mazoezi. Alipita juu ya meza kwa wepesi kwa mtindo wa kujibilingisha mpaka upande wa pili, kisha watu wengi wakaungana naye kukimbilia zilipo forklift ambazo zilikuwa zimepokea moto utokao kiwandani kwa kasi, huku moto mzito ukiendelea kushika kasi kutokea kwa ndani. Shenzi kabisa. Nitaeleza nini kwa Feka mimi? Zuantejo alikuta akiongea huku akiwa hajatulia na lukaluka kama punda aliyekuwa amejeruhiwa kwa mng'ato wa meno ya chui, kisha akaachwa kidogo. Maji, sogezeni gari za zimamoto haraka sana. Kaendelea. Na Nicholas, hebu fanyeni haraka sana kwenda gereji ya magari ya zimamoto, huu moto utatukausha humu ndani. Bado Zuantejo akaendelea kutoa maelekezo huku moshi mzito ukitokea ndani vilipo forklift ukianza kutapakaa kwa kasi kubwa sana, kwa kuwa vilivyokuwa vimewashwa vingi ilikuwa ni vitu vya kulipuka na kushika moto kwa urahisi.
Kandrea na Nicholas wakawa wamezunguka wakiwa katika mbio mbio kuelekea nyuma ya jengo lililokuwa linawaka moto. Ndani humo hakuna ambaye alikuwa hana hofu. Hata kina Agent Kai nao walikuwa na hofu, ingawa wao sio hofu kubwa sana, lakini walikuwa nayo. Waliwaona watu wawili wakiwa wanakuja wakiwa wanakimbia wakifuata barabara inayoelekea. Bastola Agent Kai aina ya Glock 7 pistol iliyokuwa imefunga kiwambo cha kuzuia sauti iliinuka kima cha juu kidogo hivi cha paji la uso. Mkono wake wa kushoto akiwa kalala chini kabisa akawa amewalenga na kuachia risasi moja moja za kila kichwa cha mmoja wa watu hao ambao kwa kuwa walikuwa katika mbio walijikuta wakiwa wanadondoka chini, vichwa vyao vikipasuka, kila mmoja akitupa upande wake. Kazi imeanza. Sijui walikuwa wanakimbilia wapi hao. Muhimu sasa ni kuingia ndani ya jela 100% Agent Jukle yuko humo ndani. Akaongea Agent Kai. Hatujui jinsi ya kwenda huko. Hatuwezi kujua bila kumpata mhusika mmoja. Sira kama ongea naye akiulaza mwili wake kama ilivyokuwa kwa wengine wote. Tutafanya namna ni vizuri. Alikuwa ni Special Agent Rebecca ambaye alikuwa anataka kuelezea kitu, lakini kwa ghafla walishtushwa na kishindo kikubwa sana cha mlio uliokuwa umeleta mtikisiko ndani ya eneo hili na hata eneo la jirani. Mlio ulikuwa umetokea kwenye lango la kuingilia kiwandani. Mshindo mzito ulivunja hadi lango likarushwa huko kwa mbele. Lango kuchomoka kwa kasi toka kwenye kizingiti chake liliwafanya waliokuwa mbele yake kuruka kwa pembeni, likitua kwa kuwakosa kosa. Mayowe yakasikika, hali ya taharuki iliyokuwa imeambatana na makelele yasiyokuwa na mpangilio yakaanza. Moto ulikuwa mkali haswa. Toa taarifa kwa Feka. Na watu waliosema watafika hapa kwa helikopta wamekuwa wapi? Alielekeza kitu Chucho kisha akawa ameuliza swali ambalo lilikuwa limeelekea kwa Zwantejo. Message ya mwisho kutoka kwao ilifika muda mfupi uliopita kwamba helikopta imepoteza mawasiliano nao na hawajui ni kitu gani ambacho kimewakuta. Alijibu swali alilokuwa ameulizwa Corporal Zwantejo huku wote wakiwa wanarudi kinyume nyume, maana moto ulikuwa unazidi kukamata kila kilicho karibu na kiwanda chao cha siri. Kiongozi, nashauri umtaarifu Feka juu ya huu moto. Nuno alishauri. Wakati huo huo kuna kijana mmoja alikuwa amefika akiwa katika mwendo wa mbio mbio akiomba kupishwa na wenzake walioko nyuma ya Zwantejo. Vipi? Macho yalimtoka kijana yule wakati anaangalia na Zwantejo, ilimshtua sana mkuu wake, ikabidi amuulize kabla hata hajamfikia karibu. Moto haupo kiwandani tu, upo hadi nje ya hapa huko juu. Na ndio maana kuna joto tulikuwa tunalisikia juu yetu, kuna moto ambao unawaka ukiteketeza kiasi kikubwa sana. Akaongea kasi kijana huyo, macho hayakuacha kutumbuka kama anataka kuyatoa nje ya frame yake inayohusika na kuhifadhi macho. Umejuaje? Akauliza Zwantejo, kwa kuwa kuna alikuwa amefungua lango kuu ikiwa ni kudhibiti maadui zao wasiingie. Kumekucha mkuu. Tayari waliokuwa wanatakiwa waingie zamu asubuhi katika kiwanda cha kahawa na hata waliokuwa wanahudumia shamba la kahawa wameamka na ndio wameshtushwa na moshi mzito juu ya paa zetu. Walio wa kwanza kuona wakawa wameamsha wenzao. Spreto ni mshikaji wangu kanipigia kunitaarifu. Wanasema kwamba hata viongozi wa kijiji nao pia wameshafika hapa. Akaeleza kijana yule, kama ni kweli hakuna haja ya kusubiri humu ndani tu. Tutokeni kwenda kupambana ana kwa ana na adui zetu. Sisi tuko wengi na tuna mafunzo kama wao pia. Nuno akaingilia kati mazungumzo kwa kuleta wazo lake hapo. Sawa, sawa unavyosema Nuno. Mkuu, tufanye hivyo. Fungueni lango kisha tuone moto wa huko juu kama umesogea hadi chumba cha maulizo hapo mapokezi. Chucho akaongea naye na hapo moto ulikuwa haujakamata dari, kwa kuwa dari kama hujuavyo eneo la chini la ardhi linavyokuwa limejengwa huwaga ni zege juu. Adui zetu watakuwa wameshaondoka eneo hili kama wameweza kuona watu kutoka kijijini wameshafika hapa, na hawataweza kuendelea kuwepo mpaka sasa hivi, maana nao pia wanaogopa kitakachowakuta wakifosi kuingia bila hata umakini wote ule. Nuno akaongea tena akimwangalia mkuu wake wa kazi ambaye shingo yake ilikuwa ikishurutisha kichwa chake kuangalia huku na huko, na giza sasa alikuwepo kama lile lilivyokuwepo mwanzo walau dakika 20 zilizopita. Alitazama simu yake ya mkononi kisha akasogea kando kidogo akikiacha kikundi kilichomzunguka. Alipiga namba za bosi wao, bosi wa The Red Jaguar Kingpin Fernandez Carlos Cuadrado Feka. Simu ikaanza kuita kwa haraka sana ikapokelewa. Zwantejo, sauti aina ya kukaripia au ya mtu ambaye alikuwa amekasirika sana ilisikika ikilipuka sikioni mwa Zwantejo toka katika spika za simu. Hali si shwari kaka. Tajumluko imezungukwa na moto kuanzia juu na hata humu ndani pia umeibuka moto ndani ya kiwanda na ghala kuu la mali yetu.
Na sijui umewakaje. Shanze. Ilisikika sauti hii tu kisha simu ikawa imekatika mpaka Zuentejo akaleta mbele kutoka sikioni afanye uhakiki kwa kukiangalia kioo kuona imekuwaje. Koplo wa jeshi la wananchi wa Mexico miaka ya nyuma alirudisha simu mfuko wa mbele wa suruali akawa amesogea walipo wenzake. Mbona Kandrea na Nicholas hawaleti gari za zimamoto? Nuno, hebu angalia ni tatizo. Zuentejo kaongea tena na kisha akawa ametoa kitambaa cha jasho na leso, akajifuta jasho lilokuwa linatoka kichwani na usoni mwake. Nuno alitoka mbio mbio akipita pembeni pembeni asigusane na ukuta wa kawaida ambapo ndani kulikuwa kunawaka moto. Mbio zake kama kafunga motors zilimfikisha hadi eneo ambalo upande wa pili kulikuwa kuna bwawa lililokuwa limezunguka jengo ambalo Agent Kai na wenzake wanaamini ndo gereza ambalo barua pepe iliyokuwa katika fumbo la mcholo aliyokuwa ametumia TSC ilikuwa ikielekezea hapa. Gari yenye magari yenye zimamoto ilikuwa inaonekanika kwake ikiwa kama mita 10 hivi ndio ifike, lakini ilimstajabisha kwamba lango la mbele lililokuwa kama geti la kupanda juu halikuwa limefunguliwa, hivyo anawafuata watakuwa hawajalifungua. Swali kuu kwake, wako wapi? Taratibu akaanza kupunguza mwendo, mara akawa ameguswa na kitu chenye ncha ya ubaridi hivi katika shingo yake. Alipotaka kugeuka akasikia mlio wa bunduki inayokuwa imekokewa magazine tayari kwa ajili ya matumizi yake. Tulia hivyo hivyo, usigeuke wala usisogee. Sauti nzito yenye kitisho ndani yake iliunguruma. Alikuwa ni Agent Kai kazini. Nani wewe? Umetokea wapi? Maswali mawili ya kufuatana yalitoka mdomoni mwa Nuno akitamani ageuze shingo yake kumwangalia aliye nyuma yake akiwa kamwekea mdomo wa mtoto wa bunduki katika shingo yake. Mtu kama wewe, sikia, hatuna muda wa kupoteza hapa. Tunataka kujua juu ya jengo lilo ndani ya bwawa lile pale lenye mamba, ni jengo la nini? Akauliza Agent Kai, na papo hapo SA Rebecca kama jitokeza mbele ya Nuno akitokea pembeni kidogo alipokuwa kajibanza. Nyinyi kina nani? Mmefikaje hapa? Hakujibu swali bali akamuuliza tena kitu ambacho kilimkera Agent Kai, akamtia mbata, yaani kibao cha chini ya kisogo na juu ya shingo kwa nyuma. Kilikuwa kizito mpaka Nuno akawa amesogea mbele bila kupenda, ambako napo SA Rebecca akamuongezea kibao kingine kikali cha uso, kiganja kikitua katikati ya macho yote mawili. Pata chai kwanza, kumekucha, akaongea Rebecca kitabasamu. Ajibu haraka sana. Ukileta kujuajua tena kutuzungusha kama unamzungusha mtoto wako kwenye bembea na kutoa roho uwafuate wenzako ambao tulishawarushia kwenye bwawa na walishazikwa kwenye matumbo ya mamba. Onyo kali likafuata baada ya chai ya vibao vya moto. Jengo lile? Akauliza kibabaika akigeuka kwa uoga kule lilipo bwawa. Ndio. Ongea haraka sana la sivyo naenda kukurushia kwenye bwawa ufe kifo cha kuliwa na mamba, kaburi lako liwe ndani ya matumbo yao. Agent Kai akaongea kisha akamkamata ukosi wa jacket alikuwa amevaa akaanza kumvuta kama wanaenda kwenye bwawa la mamba, kumbe geresha. Basi basi nitasema mkuu, akajibu kijana huyu wa kizungu ambaye kwa jinsi alivyokuwa ilitosha kusema kwamba ni Mexico aliyokuwa amekuja hapa GTL kwa kazi tu, na hata rafudhi yake haikufanana na rafudhi ya watu hapa. Alijifuta mdomo kwa kiganja chake kisha akamtizama Rebecca. Umbali uliopo baina yao kana kwamba anataka kufanya kitu, lakini nafsi yake ikamuonya. Bunduki iliyokuwa imeelekezwa kwake ilimnyima fursa hiyo. Tajumluko prison. Hapa ndipo waga tunawafunga bila hukumu watu kadhaa wanaoenda kinyume na utaratibu wetu, ikiwemo wale walioingilia mipango yetu kama maafisa wa DTO, Okra, DA na wengineo wengi kutoka nchi mbalimbali ambazo TRJ zina maslahi zao katika biashara zetu. Akaelezea Nuno, akili yake ikiwa alishaona watu hao mwanaume na mwanamke hawana masiara, anaweza kugeuzwa hasusa ya mamba kweli kama ataleta umandazi. Tumeona kote kumezungukwa na maji ya bwawa hili kama inavyoonekana. Mnaenda vipi pale? Akauliza na Agent Kai. Umeme hamna, haiwezekani kutumia njia ambayo waga tunaitumia mara zote. Akajibu kwa haraka haraka kwa Kiitaliano chake cha Kimexico. Kivipi? Akahoji Rebecca. Wakati huo SA Sira na Investigator Miller walikuwa makini kuangalia kwenye njia inayoenda upande huu kutokea mbele ya kiwanda cha siri. Pale katika sanduku lililo kama sanduku za mtaani za barua, ndani ya boksi ukishafungua kuna switch iko moja tu. Hiyo ukibonyeza kuna daraja ambalo hujitokeza kwenye ngazi zile pale. Na hapo waga linakwenda mpaka kwenye baraza na ndipo unafika kama unataka kufika Tajumuloko Prison. Na ndio maana nimesema hivi, lenyewe linatumia umeme kufanya kazi hiyo. Na ukiwa haupo umeme basi waga kuna generator kubwa linaloleta umeme eneo lote la juu na chini. Akajibu jibu ambalo majasusi hao wa Kimarekani wakaangaliana usoni jinsi kazi ilivyo ngumu, huku ukiwa kunazidi kupambazuka.
Walinzi wanaolinda gereza hili wapo ndani ya gereza? Akauliza tena Rebecca. Hapana. Mamba wa bwawa na milango isiyofunguliwa na mtu aliye ndani ndio walinzi wa hili gereza, akajibu Nuno. Hapa ndo nimezidi kufungulia ubongo wangu juu ya mchoro aliokuwa amenitumia Jogre. Aisee, tunafanyaje? Hata sijui sasa, nimechoka mwili mpaka akili. Akaongea Agent Kai kitu ambacho ni gharabu sana. Wakikuongea katika maisha yake huongea mara chache sana maneno haya. Bana, unaambiwa Agent Kai amekiri kwamba kuna ugumu wa wao kufanya jambo juu ya kufikia gereza linaloitwa Tajumruko Prison. Gereza lililohifadhi wafungwa ambao hawajahukumiwa na mahakama na hata makosa yao si makosa ya kuwatia hatiani kutoka kwa jamii, ni kosa tu la kuonekanika ni mtu wa hatari katika maslahi ya genge ya Juguari. Majasusi watafanyaje msikilizaji? Je, nini watafanya? Na kitu muhimu kwao ni kitu kilichowafanya wafike hapa Guatemala ni kumpata Agent Jogre wa DEA. Kwa uhondo kamili msikilizaji, endelea kubaki na mimi kwani burudani inaendelea. Kwa mara ya kwanza leo nakusikia umechoka bosi wangu. Esi Rebecca kaongea akimtizama machoni Agent Kai. Kwani wewe hujachoka Rebecca? Akahoji swali TSC naye macho yake akiwa ametuama kwa Rebecca huku kamwekea mtoto wa bunduki mateka wao wa muda mfupi ambaye walikuwa wamemkalisha chini kwa kumlazimisha. Sijakuelewa kuchoka kivipi? Naona swali lako lina kamtego ndani yake hivi. Unaogopa kujibu? Unaogopa swali langu? Ndio, nalikwepa swali hilo kwa sababu wewe ni bosi wangu. Nitakavyo kujibu jibu ambalo lipo nafsini mwangu linaweza kuwa si jibu la mfanyakazi kumjibu bosi wake. Akajibu akitabasamu Rebecca, kisha akawa amezungusha macho yake kuangalia alipo SAC la. Akamwona haraka akazunguka kwa Investigator Miller, akamwona yuko makini kuangalia kona ambayo mtu akiwa anakuja huku alipo basi hutokea. Kumbe waga unaniogopa kwa sababu ni bosi. Mimi pia ni binadamu, si malaika. Hivyo waga nachoka. Hatujalala usiku wote, tumetoboa tukiwinda na kutumia akili nyingi sana katika kila jambo. Hii ni moja kati ya ngome ngumu sana kuwahi kukutana nayo toka nibadili kutoka jeshi kuja kwenye kazi hii. Kichwa kimekuwa kizito sana kwa sababu ya usingizi ambao kibinadamu hatuukwepi, ni mgumu sana kutoboa kirahisi rahisi bila hata kujihisi unavyohisi mimi. Ni kweli bosi, ni kweli kabisa, maana mimi nishawahi kulala nikiwa nipo kwenye mafunzo, tena silaha na milipuko ikiwa inapasua kwa sauti kuu kweli kweli. Akaongea Rebecca akitabasamu kana kwamba hawapo eneo ambalo maamuzi yanatakiwa kufanyika kwa haraka sana. Na ilikuwa ni moja kati ya njia ya kawaida kwao katika kujiweka au kujirudisha katika hali ya kufumbua vitendawili vilivyo ndani ya mafumbo ya kikazi. Umeona, nami ni kama wewe tu, ila mimi nishawahi kupitiwa na usingizi eneo la mabomu mazito mazito ya kirindima katika moja kati ya vita niliyokuwa nimeshiriki, na sio vita moja tu. Sishangai sana watu pia waga wanalala viwandani mitambo ikiwa imechachamaa kufanya kazi. Vipi, ushafikiria tunafanyaje na bwawa hili hapa? Akaongea kirefu tena ghafla na kubadili maongezi kwa kumpachika swali Rebecca. Bado sijafikiria, yani bado niko nje ya panda tu, ingawa nafikiria tena kwa hesabu kali mbalimbali, lakini kila nikiangalia hii hali jinsi ilivyo sioni njia bosi. Kijana, maisha yako yako mikononi mwetu. Tunaweza ingia mkataba ambao una maslahi kwako na kwetu. Kama utaweza kufanya vile ambavyo sisi tunatamani, tutakuachia huru na hatutakuzuru kwa namna yoyote ile. Upo tayari kwa hilo? Maongezi yalibadilika kutoka kwa Rebecca kuja kwa Nuno, mateka wao wa muda mfupi. Kichwa chake kilikuwa kimeinuliwa ili uso wake uweze kumwangalia Agent Kai aliyesimama mbele yake. Sasa yeye mateka akiwa yuko chini kakalishwa na hata maski pia alikuwa amevaa usoni, Kai alirudisha juu waweze kuangaliana ana kwa ana. Kivipi bosi? Mbona nimesha kujibu kila mloko mnataka kujua kutoka kwangu baada ya kuniambia nisipojibu nitakuwa kifungua kinywa cha mamba asubuhi? Akajibu Nuno huku moyoni mwake akitamani wenzake watokee huku nyuma ya jengo la kiwanda cha siri lililokuwa linawaka moto kwa ndani unaoleta joto hadi wao walipo, kwa kuwa ukuta uliokuwa unazunguka jengo la kiwanda ulikuwa ni ukuta wa bati nzito zenye unene fulani hivi, zao la moja kati ya viwanda vya chuma vya Kingpin Feka. Kitu ambacho hakuwa anajua Nuno ni kwamba TSC na Rebecca hawakuwa peke yao kama alivyokuwa anadhania yeye, kwa kuwa hakuwa amewaona Sira na Mila waliokuwa wanalinda watu hawa wanaotaka kujua habari za gereza la siri la Tajumruko Prison. Kitu pekee kilichoteta humu ndani ni gereza. Sina majasusi wa moja kati ya mashirika ya kijasusi ya Marekani kati ya mashirika kadhaa ya kijasusi. Kuna wafungwa ambao ni majasusi wenzetu wa moja kati ya shirika la kijasusi la Marekani wanashikiliwa humo ndani.
Upelelezi wetu umetufikisha hapa, hivyo hatuna chochote tutakachokuwa tumekifanya bila kuingia ndani ya gereza hili. Agent Kai akaeleza tena kumuelezea Nuno. Ninyi ndio tuliokuwa tunawazuia msiingie kupitia lango kuu? Akauliza Nuno swali ambalo kwa Kai na hata Rebecca ilikuwa ni karaha kweli kweli, lakini hakuwa na njia zaidi ya kuweka subira wapate lolote la kuwasaidia. Ndio. Na tafadhali usituulize zaidi jingine kwa sababu muda si rafiki sana, ila kama utatujibu vizuri kile ambacho tunachokitaka na kili kwako, nikiweka kiapo kwamba utakwenda kujua mengi sana juu yetu. Naomba kujua zaidi juu ya njia ya ziada ya kuingia ndani ya gereza hili na kuweza kuangalia hao tunaosema ndugu zetu. Lakini uvamizi wenu kaka umeharibu miundombinu ya umeme, hivyo kiukweli kuna ugumu mkubwa sana. Nuno alikuwa anawazubaisha tu akiamini kuzidi kwake kuchelewa kutasababisha Koplos Wantejo kutuma watu zaidi kuja kuangalia kuliko naye harudi kutoka agizo kuzunguka huku gereji ya magari ya zimamoto kuja kuangalia wenzao wawili waliokuwa wameagizwa na kuchukua muda mrefu kutokurudi. Hatukuwa tunajua hili, hatukuwa na mchoro wa kutuonyesha mengi ya humu ndani. Alisababisha tuje hapa ambaye ni mwenyeji wa hapa alikuwa ametupa maelekezo sio tosheleza kwa sababu alikuwa anataka tushindwe katika jaribio hili. Na kiukweli naamini kwamba unajua njia ya ziada ya kuweza kwenda kule kwa sababu si rahisi muweke njia ya kuhusu umeme tu wakati umeme si kitu ambacho kilichoumbwa moja kwa moja na Mungu. Umeme ni kazi ya binadamu na kazi ya binadamu waga haikosi mahali pa kukwama siku zote maishani mwake. Hebu naomba tuambie njia nyingine ni ipi haraka sana. Wakati anaendelea kumbana aweze kueleza njia nyingine, watu watano walitokea kutoka kona ya mbele wakiwa wanakuja kwa tahadhari kana kwamba wamehisi tatizo. Pia moto ulikuwa umechanganya mpaka sasa ndani kukawa kuna kelele za watu zilizokuwa na tafujo wakielezana mengi ya kufanya kana kwamba wanabishana, kumbe ni maelekezo tu wafanye nini ikiwa wamegundua na hata njia ya kwenda nje imeshika moto. Hadi ni tete kwa hofu ikiwa si adui zao tu, hofu ikiwa ni kufa au kuzuiliwa na moto unaowaka kwa hasira ukiteketeza kila unachokumbana nacho kwa hasira kali kama ujuavyo moto unapokuwa umekosa kudhibitiwa na mwendo wa kulipuka tu vya kulipuka kila unapokuwa unaifikia na kuleta taharuki masikioni mwa kila mtu aliyomo, yani floor ya chini. Sila na Mila waliwaona watu wale wakiwa wanakuja kwa mwendo wao wa kunyata, bunduki zao zikiwa zimetangulia mbele. Wote Sila na mwenzie kama walikuwa wameambiana vile, wakaangalia viwambo vilivyokuwa vimefungwa mbele ya mdomo wa bunduki zao vilivyokuwa vinazuia mlio wa bunduki kuwa wa kuogofya masikioni mwa mtu, yani silencer. Sila alivusha macho yake kumwangalia Mila kisha akarudisha kwa watu wale akiwa kwenye nguzo iliyomfanya aonekanike kama kivuli kama mtu atasogea umbali mdogo na alipo. Wawili walio mbele walijikuta akirudishwa nyuma kwa shambulizi la ghafla kutoka kwenye bunduki ya Sila, likiwa shambulizi la ghafla bila hata Mila kuhisi itaweza kuwa mapema hivyo, lakini naye pia hakuzubaa, akaondoa wawili wa nyuma na Sila akamalizia mmoja, wote wakadondoka chini wakiwa wameshabadili majina yao ya kwanza yaliyokuwa ndio yanaanza yakisogea mbele baada ya hilo lililokuwa limeongezeka la marehemu au hayati. Sila akatokeza alipokuwa amejificha kisha akaruhusu mawasiliano ya SCNG kufanya kazi. Akabonyeza kitufe ite kwa wenzake na alipoona imepokelewa akasogeza mkono wake karibu na mdomo, bunduki akiwa kamatia kwa mkono wake wa kulia ambao hakuwa amevaa saa. Mnanipata wote? Tutasogeza mamba sehemu ya juu kwa kila maiti kuitupa ndani ya bwawa. Nijuavyo mimi, mamba wote wa sehemu zingine watakimbilia huku kisha tutajaribu tutakachoweza. Aliongea Sila bila kusubiri jibu, akawa ameshafikia ile miili ambayo ilikuwa imejibwaga chini, damu zikianza kuendelea kutoka kwenye miili ile na kuleta harufu kali ya damu mbichi ya binadamu. Mila alielewa, naye pia akametoka alipojificha akasogea ilipo miili, akaanza kuiburuza kwa kasi mpaka ilipo kingo ya ukuta iliyokuwa imejengwa kwa chini na ndipo kuna bwawa. Hapo akaisukuma miili ndani ya maji, wakafanya hivyo wakirudia na iliyokuwa imebaki. Mamba kama walivyokuwa wamefikiri walisogea kwa kasi laiti kama kusingelikuwa na kelele za watu wanaokuwa wanaongea bila mpangilio katika kuangalia uwezekano wa kuzuia moto. Matukio haya yangeweza kusikika kwa uzuri sana na watu walio mbele ya jengo la kiwanda. Kwa kina Agent Kai mahojiano yalikuwa yakiendelea, na hili kumuogopesha zaidi waliweza kumsimamisha kisha akaoneshwa kule walipo akina Sila wakitupa miili kwenye maji, na ndipo kijana Nuno akatambua kumbe kuna watu wengine zaidi. Muda si mrefu nawe pia utaongezeka katika kwa kifungua kinywa cha mamba mnaowafuga kwa ajili ya kuwala maadui wenu wa genge la TRJ. Ipi njia nyingine tutakayoweza kuitumia?
Na kuhakikishia ukitujibu vizuri hautakuwemo kati ya watu ambao tutawahesabia kwamba ni adui zetu wanaostahili kukutwa na jambo baya. Maana muda sio mrefu jeshi la Marekani lenye wanajeshi makomando zaidi ya 100 wanafika hapa. Hivyo usalama wako ni kujisalimisha kwetu kwa kuwa mkweli tu. Rebecca aliongea akiwa kamshika kidevu kijana yule kama anamminya kumlazimisha, kumbe alikuwa anamlazimisha aangalie walipo akina Sila wakifanya kazi ya kusogeza maiti za watu kwenye makaburi ya matumbo ya mamba. Ipo njia lakini si salama sana. Ukizunguka kwa nyuma kuna boti ambayo haitumiki mara kwa mara kwa kuwa ilishawahi kupinduliwa na mamba na kuua wenzetu wanne. Akajibu Nuno. Siku hiyo mamba walikuwa na njaa kali, leo tayari wameshakula asubuhi asubuhi chakula kitamu sana. Twende ongoza huko. Agent Kai akawa ameongea akiwa anamuinua Nuno. Sira na Mila, hakikisheni kwamba hasogei mtu kuvuka mstari mliojicholea. Pia huduma kwa mamba iwe endelevu, tunataka mamba wote wamie mbele. Agent Kai TSC akaongea tena safari hii akitumia kifaa cha mfumo wao wa mawasiliano SCNG ili aweze kuwafikishia ujumbe wenzao. Waliongozana kuzunguka kando kando ya bwawa mpaka wakawa wanaliona gereza kwa upande na si kwa mbele, huku kule walikokuwa wametoka karibu na yadi ya magari ya zimamoto wakiwa hawapaoni pia. Hii hapa. Akaonyesha Nuno boti ambayo ilikuwa imefungwa kamba katika moja kati ya nguzo zilizo juu, kukiwa kuna ngazi ambayo ilikuwa imeteremka kwenda chini lilipo bwawa, lakini kabla hazijaanza ngazi kule kule chini kulikuwa kuna geti ambalo lilikuwa limesukwa kwa nondo, ilikiwa ni kwa ajili ya kuzuia mamba kupanda ngazi kuja juu. Asante, kuna njia moja ya kukulinda kwa sasa hivi, nayo ni hii hapa. Akaongea Agent Kai akitanguliza shukrani, kisha kama bondia mwenye kasi ulingoni, ngumi yake ya mkono wa kushoto ilitua pembeni ya shingo ya Nuno kwenye vimishipa ambavyo watu wenye mafunzo kama ya Agent Kai huaga anaposhambulia mtu huaga kashajua nini ambacho anafanya na wapi anapalenga, hata iwe gizani. Kama hapa miwani yake ilimsaidia kuona shingo vizuri sana. Akamdaka mwili ili asiporomoke kwenye bwawa na kusababisha mamba wengine kufanya ziara ya upande huu hapa. Haraka kamlaza chini. Twenzetu. Akaongea TSC wakitazamana na mshirika wake. Wakaruka kizuizi na kukanyaga ngazi zilizokuwa zimewatelemsha kwa pamoja mpaka kwenye geti lililokuwa limesukwa kwa nondo. Wakaruka na kwa kasi ya pamoja wakamelukia ndani ya boti ikiwa wameshafungua kamba iliyokuwa inazuia isiondoke eneo hili wakati haitumiki. Kwa kuwa hawakuwa na ufunguo, Agent Kai ametumia ujuzi wake wa kuwasha injini kama hizi ya vitu vya moto kwa kufumua nyaya zilizo eneo la funguo, kisha anaziunganisha anavyojua yeye. Boti ikawa imewaka, akaiondoa akiendesha yeye mwenyewe, huku Rebecca akiwa analinda usalama wao, bunduki mkononi, macho yakitupwa huku na huko. Mita 40 za toka ukingoni mwa bwawa kuja katikati ndipo jengo la gereza la kificho lilipokuwepo. Wakashuka na kuifunga boti kwenye nguzo za kibaraza, wakawa wanaangalia ukuta mrefu unaokadiriwa futi 10 kwenda juu uliokuwa umezunguka jengo lililo ndani. Ukuta ambao juu yake kulikuwa kuna nyaya ambazo ukizitazama ukiwa mzoefu utaweza kutambua kwamba ni nyaya zilizounganishwa na umeme kuzuia mtu kuparamia ukuta iwe kwa ndani au kwa nje. Tutapanda ukuta bila kujali nyaya unazoziona hapo kwa sababu umeme hamna, hivyo hakuna madhara yote yale. Akaongea Agent Kai huku macho yake yakiwa yanaangalia juu kabisa ya ukuta zinapoonesha nyaya zimesukwasukwa. Sawa bosi, nikiangalia ukuta huu hapo unanikumbusha Putatani. Sabahi huko Marashia kulikuwa kuna mvua kubwa sana inanyesha, tukiwa tunaangalia juu, tunawezaje kukwea kwenda juu? Hatari sana. Niambie tunakweaje na leo hapa? Akaongea Rebecca akiwa anauliza. Gloves zangu zenye sumaku ya ukuta ninazo, ila wewe nahisi kwamba huonagi umuhimu wa kuwa nazo eti? Kwa hiyo mimi mbuzi nisiyejifunza sio? Mimi sio binadamu. Akaeleza Rebecca akiwa anatabasamu, mikono yake akiwa kaitumbukiza kwenye begi anatafuta cha kutafuta. Oh, kumbe umekumbuka kubeba safari hii. Safi sana misi wangu. Dakika moja mbele walikuwa wote wako juu wamekamata nyaya ambazo kikawaida huwaga na umeme, lakini kwa hapa muda huu hazikuwa na umeme, na hata zingelikuwa na umeme mbele ya gloves walizokuwa wamevaa ilikuwa ni ngumu wao kudhurika. Ndani ya ua ndipo walipoziona sero ndogo ndogo zilizokuwa zimejengwa zikitumbukia kwa ndani na zingine zikiwa kubwa kubwa katika eneo la katikati ya ukuta huu ambao muda huu walikuwa wamejilaza kwa juu yake wakiwa wamezilalia nyaya kama godoro Dodoma. Twenzetu, akaongea Rebecca baada ya kuona kuna usalama wa kutosha kwa ndani.
Wote wakawa wamejigeuza na kuning'iniza miguu, kisha kwa pamoja wakajiachia mpaka chini kutokea juu bila uoga. Alipokuwa ametua kilisikia kishindo kimoja tu cha Rebecca peke yake, kwa kuwa alitua kwa miguu, huku Agent Kai akitulia vidole kama kawaida yake, kisha akajivilingisha kwa kasi kama gurudumu. E bana Wazee wa kazi za kazi, mambo yanazidi kusogea kwenye hatima ya Tajumluka Camp, ikiwa moto ndio unazidi kuteketeza kila inachokutana nacho, huku Sila na Mila wakifanya kazi ya kuzuia kwa staili ya nyamaza moja kwa moja kila anayekuwa amesogeza pua yake kutaka kwenda ilipo yadi ya magari ya zimamoto. Agent Kai na mshirika wake wa karibu katika kazi hizi Special Agent Rebecca wamo ndani ya gereza la siri. Nini kinakwenda kutokea msikilizaji? Je, watamuona mtu aliyesababisha leo hii Agent Kai na wenzake kuja nchi hii hapa ya Guatemala? Songa kidogo na mimi msikilizaji, tukiwa tunakwenda kumalizia msimu huu hapa watatu na sehemu hii hapa ya 10. Mambo yalikuwa ifuatavyo msikilizaji. Milio ya bunduki zilizokuwa zikifyatua risasi na milipuko mbalimbali ya mabomu na aina nyingine za milipuko ambayo ilikuwa ikitokana na moto uliokuwa unawaka maeneo yote ya viunga vya kambi ya Tajumluko ya genge la TRJ iliyopo eneo la safu ya milima ya Tajumluko, milima ambayo iko mkoani San Marcos mpakani mwa Guatemala na Mexico. Milio hii mchanganyiko ilisikika vizuri hadi ndani gereza la siri la genge hili linalojihusisha na biashara ya ulanguzi wa madawa ya kulevya. Wafungwa wanatumikia vifungo visivyo vya kisheria iliyopo katika katiba ya nchi ya Guatemala inayosimamiwa na serikali halali ya kidemokrasia iliyochaguliwa. Walishtuliwa na milipuko husika ambayo ilikuwa ikisikika hadi katika masikio yao ikitokea huko ilikotokea. Agent Kai na Special Agent Rebecca, licha ya kuona ni kama wamechukua tahadhari kuu, wakataka kujiachia kutoka juu ya ukuta na kutua ndani ya ua wa ukuta unaozunguka eneo hili la gereza la siri. Haikuwa sawa na walichokuwa wamekifikiria. Wapo katika hali isiyotia mashaka kwao, kwani karibu wafungwa wote waliopo ndani ya nyumba, lakini wengi wao wakiwa wako madirishani kutamani litokee jambo lolote litakalokuwa jema kwao kutokana na mashambulizi ya majibizano ya silaha. Hivyo watu waliotua chini, mmoja akitua na kuchumaa pale pale alipotua, huku mwingine akiweka kitu ambacho waweza kusema ufundi au mbwembwe kwa kujivilingisha kana kwamba gurudumu la tairi la gari lisilokuwa na rimu, huku mkononi akiwa kakamatia bunduki. Mioyo ya wafungwa hawa ambao walikuwa wameshuhudia watu wawili hawa wakitua ilileta kitu ambacho toka wanaingizwa hapa kwa kila mmoja kwa wakati wake, au wengine kwa wingi wa kuanzia watu wawili mpaka watano na kuendelea. Kila mmoja wao aliingiwa na hisia kwamba kuna jambo zuri litakalowatokea muda sio mrefu. Shauku na mibanano ya kusukumana, kila mtu akitaka aone, ikiwemo kubonyezana kwa furaha ishara mbalimbali. Agent Kai aligundua kwamba karibu kila selo wafungwa wako macho, wakati akiwa amesimama karibu na ukuta wa moja kati ya selo iliyoko karibu kabisa na alipokuwa ametua. Akatazama saa yake mkononi yenye kazi ya kuwa saa na pia kuwa chombo cha mawasiliano na kazi zingine tu ambazo kwa leo kidogo nizielezee. Muda ulikuwa ni muda ambao ilibidi atingishe kichwa chake. Tayari ilikuwa ni saa 12:10 za asubuhi. Msijifiche kama mmekuja kutuondoa hapa, tunaomba muendelee na mnachotakiwa kukifanya kwa haraka sana, kwa sababu hakuna kizuizi kwenu bali kipo kizuizi kwetu tu hapa. Sauti ya mtu mmoja akitumia lugha ya Kilatini, yani Kispanyora, ambaye ni ya kiume lakini ilikuwa imekauka sana, ilisikika kutokea kwa dirisha hatua mbili tu toka alipo Agent Kai, akiwa kauweka mgongo wake kwenye kuta ya selo husika. Masikio yake na masikio ya Special Agent Rebecca yalisikia kwa uzuri ujumbe uliokuwa mahususi kwao. Msiofu, tumekuja kwa ajili yenu. Asubuhi imekuwa ni asubuhi ya neema kwenu itakayowafungulia maisha mapya na familia zenu baada ya muda mrefu kutoonana nayo. Kai alijibu naye kwa Kilatini ujumbe ule kwa maelezo haya, kisha akasogea hadi dirishani alipokuwa amefika, akatokeza kichwa kidogo, uso wake ukiwa umefunikwa kwa maski. Alikutana na uso wa mtu ambaye kihalisia yuko kama yeye kirangi, asili ya Afrika. Macho ya Agent Kai yaliyo ndani ya miwani akajaribu kuweka kumbukumbu, pengine anamjua mtu yule. Alikuwa uso wake unaonesha kupoteza matumaini ya kikawaida. Ilikuwa ni kama hana nyama zilizokuwa zinaunda uso wake hadi shingoni. Alikuwa ni mtu aliyekuwa amekonda sana na kupauka, ikionyesha hata kuoga kwake ni kwa nadra sana. Nyuma ya watu wale kulikuwa kuna wanaume wengine mchanganyiko wazungu kwa weusi, wakilazimisha na wao pia waweze kumuona mtu aliyekuwa anawaangalia kutokea kwa nje, akiwa akaficha uso wake kwenye kinyago ninja cha soksi.
Wote mlio selo hii hapa mnaongea Kilatini tu? Akauliza Agent Kai, na mara SA Rebecca akafika akiwa anatweta kwa nguvu, akaangalia na bosi wake. Vipi? Akauliza TSC naye akiwa anataka kujua tweta ile ilikuwa inamaanisha nini. Nimeongea na Sira, nasema moto umeshika. Hakumaliza kuanzia wao hadi waliokuwa ndani ya selo wakabonyea chini kwa staili ya kubonyea na kusimama kana kwamba walikuwa wamepewa maelekezo ya pamoja afanye hivyo. Mshindo mkubwa ulisikika kana kwamba gari kubwa hivi lilikuwa limegonga ukuta na kulipuka papo hapo. Bana, msikilizaji, kilichoendelea ndani ya vita hii ni kitu gani? Je, watafanikiwa kuondoa wafungwa katika gereza hili? Na vipi huko kwa SAC la pamoja na Investigator Mila, nini ambacho kinaendelea, ikiwa ni kwamba jamaa ametaarifu kwamba moto umeshika kila sehemu, wao wamebakia wapi? Na baada ya kuwatoa watu hawa, ikiwa njia yote inawaka moto, watawapitisha wapi wakifanikiwa kuwatoa katika gereza hili? Basi majibu ya maswali hayo na mengine mengi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya kwanza ya msimu wa 4 wa simulizi yetu Jino kwa Jino, ukiwa ndo msimu wa mwisho kabisa wa simulizi ambayo tutaifikisha tamati katika sehemu 10 za msimu wa 4. Mpaka hapo msikilizaji, niseme bye bye na tuwe pamoja katika sehemu nyingine zijazo za msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Kaiche Musa ndo mtunzi, director Oweni ndo mimi hapa. Msikilizaji ni wewe hapo msikilizaji wangu kupitia SMX app, WhatsApp na YouTube channel ya Simulizi Mix. Saruti nyingi sana kwako. WhatsApp 0677062012. Tukutane kwenye msimu wa 4 kwa burudani zaidi. Bye bye.